Eh, ndio.
Kusema kweli, mpenzi wa Mungu, kwa kusema kweli, yule jamaa alikuwa ni mtu muungwana sana, ni mtu ambaye kwa kusema kweli kauli alikuwa na migogoro midogo midogo kwenye ndoa ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho tunakisolve, lakini sio kitu kile alichokuja kunisimulia.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua ndugu mtangazaji, mtu rafiki yangu kwa muda mrefu niliona kama anadhoofika sana. Mara nyingi akiwa akija hapa ofisini kwangu, kwa sababu huwa namshoneaga suti mara nyingi sana kwenye maharusi. Lakini sasa rafiki yangu nilikuwa namuuliza una tatizo gani ndugu yangu? Kuna siku rafiki anasema kitu kinanisumbua sana. Nikamwambia una tatizo gani? Anasema ndugu yangu na mambo makubwa. Nikamwambia niambie, mimi ndugu yako la karibu sana, tumetoka muda mrefu mimi na wewe, niambie.
Mm. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika kurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Kutokana na sitofahamu ambayo imeibuka baada ya marehemu kujitupa gorofani au baada ya jamaa mmoja kujitupa gorofani, leo tuko na rafiki yako mbele yako ni rafiki yake wa marehemu ambaye yeye ndiye alikuwa kila kitu, ndo mshika mikoba, yani tunaweza tukasema kwa lugha nyingine kama Yuda na Yesu. Mambo vipi kaka?
Salama salama ndugu yangu.
Pole ndugu yangu.
Asante, tumepoa, lakini bado unajua kifo tuweze tukapoa saa hizi, lakini kwa sababu matatizo yameshatokea, tunamwachia Mungu ndugu yangu.
Mm. Pole sana kaka.
Asante sana.
Sasa kaka, samani. Leo nafikiri tatu imemalizika msibani, lakini tukasema tuupate ukweli kwa sababu na wewe ulikuwepo pia kwenye kile kikao wakati unamaliza msiba. Hivyo wewe ulijitambulisha ni kama rafiki wa marehemu. Ni kweli rafiki yako, si ndio?
Ni kweli ni rafiki yangu wa muda mrefu sana ndugu yangu yule.
Ah, okay.
Ni
Sasa labda unaweza ukatupitisha kidogo, labda kwa sababu mpaka sasa hivi kiukweli Watanzania wote wapo njia panda, hawajui ni nini chanzo cha marehemu mpaka akaamua kwenda kupanda gorofani na akaamua kujitupa na baadaye akapoteza maisha. Labda unaweza ukatuambia labda tatizo labda ilikuwa nini, kwa sababu wewe ndio ulikuwa rafiki yake na utakuwa yamkini unaweza ukawa na mawili matatu.
bwana, kusema kweli rafiki, mimi ndugu yako la karibu sana, tumetoka muda mrefu mimi na wewe, niambie una tatizo gani linalokusibu ili sisi tukusaidie, kwa sababu wewe ni ndugu yetu bwana.
Mm, mm, mm,
Akaniambia bwana, mimi nina changamoto. Kama changamoto gani? Akasema ndugu yangu, mimi nimepatwa na matatizo makubwa sana, kuna mkopo unanisumbua sana. Nikamwambia mkopo kiasi gani unachodaiwa wewe?
mm, mm,
Akasema ndugu yangu, mimi ninadaiwa hela nyingi. Nikamwambia kiasi gani? Si tuwefanye utaratibu hata kukuchangia wewe ili jinsi gani ya kuweza kukusaidia kuweza kulipa huo mkopo.
mm,
Akasema ndugu yangu, mimi kuna pesa nyingi nilikopa. Kiasi gani? Akasema ni zaidi kama ya shilingi milioni 200.
mm,
Mimi nikasema ndugu yangu, milioni 200 ulifanyia nini? Anasema kulikuwa na kazi, kulikuwa na program fulani ambayo alitaka kuifanya, lakini ile program, ile pesa ambayo kile kitendo cha ile program kufanya kikashindwa kufanikiwa kutokana na wateja wenyewe kuwa mbali na ile kazi.
mm.
Kwa hiyo kila siku hata maingizo marejesho yanakuwa wanamsumbua na sehemu ya mikopo, na yeye ndio hivyo tena changamoto huko, kama unavyojua ndugu mtangazaji, saizi hali ya sasa ni kiuchumi sio nzuri sana.
Eh, eh,
Watu wengi hata biashara zinakuwa zinakaa tu. Kwa hiyo jamaa akaniambia bwana, nikamwambia tuambie basi twende hata mikoani tukafanya biashara, unaweza kupata na marejesho. Akasema ndugu yangu, ile biashara ni ya kufanyia kwa jiji la Dar es Salaam, labda ndio jiji la Mwanza, lakini nikisema mikoani ndio huko ndio kupotea kabisa. Akasema ndugu yangu, basi muombe Mungu.
mm,
Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake, ataweza kukusaidia kwa lolote lile. Lakini nilichokifanya ni kujaribu kumtafutia hata hao walimu wa counseling, wanasema watu wa counseling hao kutoka vyuo vikuu. Nikasema ngoja mtu tuwaite ili waweze jinsi gani ya kuweza kufanyia counseling huyu ndugu yangu. Lakini kwa kusema kweli walikuwa nakuja na mimi nilikuwa nawachukua, tunaenda mpaka pale kwake tunajadiliana, lakini jamaa yangu bado alikuwa na mawazo ya mbali, kwa sababu hakuna kitu kibaya ndugu mtangazaji, unapokuwa unadaiwa pesa za watu alafu unakuta sometimes maingizo huyapati, lazima utakuwa na mawazo.
mm.
Hakuna mtu akusaidia kwa sasa, lazima tuseme kwa mtangazaji.
Labda siku hiyo, labda wakati wewe unapokea labda taarifa sasa ya msiba kwamba rafiki yako kipenzi kwamba ameaga dunia, yani ulichukua majukumu au ulifikiriaje kwamba marehemu yani ilikuwaje kwaje mpaka anaenda kujua siku hiyo alikuwa amekuja kwako, labda atakuwa alikudokeza chochote?
Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja.
Mm, mm,
Yule kabla ya tukio lile alikuja kwangu, nilikaa naye kwa muda wa saa moja, nimepiga naye stori nyingi, nikaendelea kumshauri kwa sababu kuna suti yake kama unavyoiona hii hapo.
eh, eh, eh,
Hii suti ni ya kwake, na yeye alisema ataipitia baadaye nimwandalie, na mimi nijitahidi kumwandalia mpaka nikamwambia sasa niitoe tu niweke, sasa hakuna namna.
mm,
Sasa nimekaa baada ya muda kadhaa napigiwa simu, kuna mtu kajirusha gorofani. Katika kufuatilia nikujua ni ndugu yangu kabisa, ni rafiki yangu wa karibu.
mm,
Niliumia sana mtangazaji, Roho iliniuma, nikasema kwa hali kama hii, maisha haya siwezi kama ndugu yangu hivi tena, namtegemea kwa siku zote na tunashauriana. Leo hii ameshindwa kunisikiliza hata mimi ndugu yake, naenda naye wapi? Umeona, napigiwa simu na ndugu zetu wa karibu, rafiki yako amejirusha gorofani. Nilikuwa siamini mtangazaji, unavyoniona hivi siamini, nimekuja kubadilisha nguo hizi unavyoziona hizi nguo, nilikuwa nimedondoka, wamenimwagia mpaka maji mimi unavyoniona.
Mm.
Nimeumia sana mtangazaji wangu.
Pole sana. Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Asante, asante sana, asante.
Labda siku hiyo ilikuwa, labda siku hiyo alikuja kama mishale kama ya saa ngapi hivi?
Yeye hapa kusema kweli, lazima niseme ukweli, kuna mida alikuja hapa, na hiyo mida kwa kusema kweli, kwa sababu asubuhi alikuja.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi alikuja kashinda shinda hapa, nimekaa naye muda fulani, nimeshinda nao sana, akasema atakuja tena, kwa sababu kuna hiyo mzigo wake huo nguo na hiyo suti yake ya safari, suti yake ilikuwa hapo ofisini, kwa sababu alitaka kuna tukio fulani la harusi alitaka kwenda kuhudhuria huko, kwa hiyo alisema nimuandalie, na mimi nilijitahidi kwa kumwandalia, kupeleka dark cleaner tena kuendelea kunyosha vizuri ili ikae vizuri ili aje uchukue baadaye.
Mm.
Lakini kusema kweli kweli niliumia sana niliposikia rafiki yangu kajitupa gorofani.
Ah, pole sana.
Mimi nimeumia sana, nimepigiwa simu na watu mbali mbali na roho imeniuma. Unajua hakuna kitu kibaya mtu wa karibu unayeshauriana naye unakuta anakuaga vizuri, anasema nakuja.
Mm. Mm.
Kama kulikuwa na tatizo natakiwa ningemshauri, kama ningejua naenda kujirusha gorofani ningemzuia hata kuondoka, singeondoka hapa.
Ah.
Nimeumia sana mtangazaji wangu.
Kwa labda unafikiri labda kifo cha marehemu unafikiri kwamba kinaweza kikawa kimesababishwa na ni kweli kwamba au kuna ni huo mkopo au kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kimesababisha nje ya pazia, labda kuna kitu kingine ashawahi kudokeza, labda mahusiano, kwa sababu watu wengi wanakufa kwa sababu ya pressure baada ya mtu kumfumania, au labda hajawahi kudokeza kitu kama hicho kwamba labda kuna mpenzi amemfumania labda.
Ndugu mtangazaji, kwa kusema kweli, lazima niseme kweli, ukisikia milioni 200 ni hela kubwa.
Ah, ni sahihi, ni sahihi.
Ni na saizi biashara zenyewe zimekuwa haziendi kusema kweli mtangazaji.
Ah, labda mbali kwa sababu huyu alikuwa ni rafiki yako, labda mbali na kazi ya UMC ambayo alikuwa anaifanya, labda je, kuna miradi mingine labda ambayo anaweza akawa alikuwa anaifanya labda ambayo unaifahamu?
Kwa kusema kweli mimi namfahamu jamaa yangu kama ni mtu wa kujishughulisha, lakini kuna biashara zingine siwezi kukuambia kila biashara kuweza kukuambia.
Mm. Yes, ni sahihi.
Lakini mimi namfahamu tu ni mtu ambaye ni MC, ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara zake. Kuna wakati mwingine ana biashara ndogo ndogo za kawaida, na ni mtu ambaye alikuwa na kigari pale. Kama ukiona kuna gari fulani alikuja naye pale, ilikuwa alipaki pale ile gari, alikuja naye mpaka pale ofisini kwangu kusema kweli.
Ni sahihi, yes. Ni sahihi.
Na mimi nafahamu ni mtu ambaye muda mwingine namwazima mpaka gari, umeona, tunaenda kwa kusema kweli ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mfanya biashara, anafanya biashara ndogo ndogo nyingi tu.
Labda mheshimiwa, labda kwamba wewe, maana yake zile suti zote tulikuwa tunamuona labda akiwa amevaa amependeza, amepigilia, kwamba wewe ndio ulikuwa unahusika kuzishona.
Ndio mimi mwenyewe, ni mwenyewe.
Ya.
Ukimwambia tu Mwanalizombe watatu, yeye anamfahamu.
Eh.
Yeye hata yangelikuwa hai ananifahamu mimi. Ila nimeumia sana mtangazaji, nimeumia sana.
Da, pole sana ndugu yangu, pole sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana. Asante sana mtangazaji.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ndio rafiki ambaye ameweza kutupa mawili matatu juu ya marehemu. Unaambiwa suti ile pale juu unayoiona nyeusi ndio ilikuwa suti ambayo ilikuwa ni ya marehemu. Suti nzuri kabisa ile pale ameiacha kwa fundi. Kweli kifo jamani, kifo kweli hakinaga mwenyewe kiukweli. Basi ndugu yangu, nasema asante sana. Kama tutakuwa tuna story tena zingine za kupiga nawe ili uweze kutupatia, basi tunaomba usituchoke ndugu yangu.
Amina, karibu sana. Mimi sitaweza kuwachoka. Sitaweza kuwachoka. Karibuni sana. Asante sana.
Asante.